Ngeithia iciara na Mwathani agocwo. Wamama, Happy New Year. Happy International Women Day. Hapo mmesitasita kidogo, Kiingereza ni kali, lakini ni sawa. Mimi Mheshimiwa Rais nafurahi sana kufika na wewe hapa kwa hii sherehe ya maana sana kwa mama wetu. Rais wetu, hawa wamama ndio Kenya. Hawa ndio wenye uchumi wa Kenya. Hawa ndio wenye elimu ya Kenya. Hawa akina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Na Mheshimiwa Rais, sisi tukitembea, ukifika kwa shule siku ya Parents Day, 90% ni wamama wako pale. Ukifika kanisani, kuanzia pale kwa kwaya, kwa ushers, wale wenye kuchukua matoleo, wale wanaaminika ni wamama. Ukifika kwa matanga, ile kamati ya kushughulikia, treasurer ni mama. Ukifika kwa kupanga harusi, treasurer ni mama. Mtu wa kuaminika Kenya hii ambaye hawezi kuchukua kitu ya mtu mwingine ni mama. Na rais, hata kwa uongozi wako, ukweli usemwe tukiwa hapa Embu, walioshikilia wewe kabisa rais, wakakuombea, wakasimama na wewe ukiwa na matatizo mengi, ni hawa akina mama wa Kenya. Na sisi akina mama tunawatambua, tunawaenzi. Na mimi nataka kuomba akina mama muendelee na sisi kama viongozi, kama wanaume, kazi yetu ni kushikilia wamama, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ni kulisha wamama na kuwachunga, na tukishindwa wanajilisha. Sinakuwaga namna hiyo? Hao wamama ni waajabu, Your Excellency. Na maboma yetu, ile maboma yote imesimama vizuri, ni akina mama wamesimamia. Na hata wale hawajapata yule wanaelewana kukaa na yeye, pia wanasimamisha boma na wanasomesha watoto. Na kwa hivyo sisi tukifika hapa na rais tunasema hongera, pongezi ya kina mama. Sisi na rais tunamtambua na ni jukumu letu kumsaidia. Na vile gavana amesema, rais wetu, sana sana mambo ya maji tujaribu kusaidia wamama, kwa sababu hawa wamama wakiwa na maji alafu wakuwe na kitu kwa mfuko, hata hawazeeki. Mama ni kibeti na maji. Kati guo mwina kindu muhuko ni mukuraga. Unajua rais, hawa kina mama ni wa ajabu. Hawa wakiwa wamekaa vizuri, na ndio rais vile umepanga hawa kina mama waweke kitu kwa mfuko. Tunataka hawa kina mama wakiwa na kitu kwa mfuko, kahawa imelipwa mzuri, makadamia, avocado, muguka, mama akuwe na kitu kwa mfuko. Bwana yake ampatie shilingi 3,000 kwa sababu ya kumpenda bila kumwambia ataitumia na njia gani. Kwa sababu saa hii rais, mzee akipatia mama hata 1,000 anahesabu mpaka chenji, kwa sababu hakuna pesa ingine kwa hiyo boma, na hiyo ngiri moja ndio inafanya kunakuwa na mvurutano. Sisi tunataka hawa kina mama wetu wapate kitu kwa mfuko, hata hawa wajitengeneze wakae vizuri. Ndio ile wa mama wanavaa kitambaa ni siku tu ya sherehe ya kanisa, ile ya Women's Guild, Mothers Council, CWA. Siku hizi zingine mugathiĩ ũrĩa inyuĩ mũgekĩrwo kĩnyũngũ, ĩkarugwo ĩkarugwo ĩkarugama wega mũgathakara. Katiguo? Ũgacoka ũkoya ngiri ũkaingĩra kwa mwendia wa nduka ũkamwĩra, we mwendia nyita ngiri ĩno, rehe kĩburana kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau ona niĩ njikare wega. Hivyo ndivyo tunataka akina mama wetu wakae. Kwa hivyo rais, sisi tunataka kusema chini ya uongozi wako mambo ya kahawa imeanza kuwa nzuri, bei imeanza kupanda. Mambo ya majani chai tulipata bonus, imeanza kupanda. Maziwa, rais wetu umesema kuanzia mwezi huu wa March kwa new KCC ni 50 kwa lita. Mambo ya makadamia ilikuwa mbaya sana rais, na wewe ukatoa agizo kwa waziri wetu wa biashara na sisi, na tukaketi chini na kuangalia ile maneno ilikuweko. Ni vile gavana wetu wa Iguru anasema ilikuwa 30, Sasa imepanda, kwingine ni 90, kwingine ni 100, ikiendelea mbele. Hata wiki inakuja siku ya Jumanne nitakuwa nimeketi na watu ya avocado pia, tukijaribu kuangalia ile mikakati tutaweka ndio pia bei ya avocado iweze kuendelea mbele. Rais wetu, ukituongoza, ulituagiza tuangalie mambo ya pombe. Watu ambaye wamehangaishwa na pombe, ile sumu ile ya kuua watoto ni hawa wamama. Imekuwa vijana wamekunywa pombe ile mbaya, wamelala kwa mitaro, maboma imeangamia, tumekosa watoto, tumekaa kama nchi imepotea. Na rais, umetuagiza tuweke mikakati, na serikali wiki hii chini ya uongozi wako imetangaza mipango kabambe ya kuondoa sumu katika Jamhuri ya Kenya. Wale wote watu walikuwa wanatengeneza sumu na kuuzia watoto wetu, hizo factory zote tumefunga, na polisi wameagizwa zile mafactory ambaye ni ya ukora haina leseni wasifunge na kuharibu hiyo mitambo ya kutengeneza sumu ya watoto wetu. Na tunaomba governors na viongozi mtuangalilie hao maofisa, tumewapatia siku 10 kumalizana na hizo mafactory ambaye ni illegal. Mtuangalilie Governor Waiguru, Governor Ses, mtuangalilie. Mkiona hao officers wetu bado chukua ile hatua inatakikana, mtueleze. Lakini nikiwa hapa katika magavana katika eneo hili, huyu Governor Karinda na huyu Governor Waiguru, kwa hii maneno ya pombe walikuwa mstari ya mbele, hawaogopi hiyo watu. Wanaume wengine walikuwa wanatishwa na hii watu, wanaweka mguu hapa katikati ya mguu. Lakini hao magavana wawili, hata nilikuwa nimesema waume watoe longi wawapatie, kwa sababu hawa ndio wako shujaa. So pia tunataka tuseme tusaidiane, ndio tuweze kurudisha vijana wetu kwa laini, lakini hatusemi ati pombe inaharibiwa. Hapana. Nyinyi kama mko na ile pombe nzuri imekubalika, mwende muuzie ile wanataka kukunywa, lakini ile sumu hiyo hatuwezi kubali haribu watoto wetu. Kama mko na tuetekerie. Kwa hivyo rais, mimi nikimalizia kutoka hapo niseme watu wa Embu, rais na mimi hatutachoka kusema asante. Andũ a Embu, andũ a Embu, mwĩ gũkũ nĩ inyuĩ, niĩ na mũthuri ũyũ tũtikanoga nĩ kuga thengio. Eh? Nĩ mwatwĩkire wega ma. Na twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ndarĩ handũ haceke mũno. Ithe mũtiũĩ harĩa ndarĩ. Mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, mũgĩtũtua thamaki, mũgĩtũhe kanya ga gũtongoria. Tũtikanoga nĩ gũcokia ngatho. Andũ a Embu, handũ hakwa na mũthamaki ũyũ witũ William Ruto, kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Pia niseme asante kwa huyu Karinda na hao viongozi wote mlitupatia kwa UDA. Mulitafuta viongozi ambaye wanaelewa kazi ambayo walipewa. Na huyu Karinda, Your Excellency, mimi nimpongeze. Kabla akuwe gavana hapa, watu wa Mbeere na watu wa Embu hawakuwa wanajisikia wameshirikishwa kwa serikali. Na huyu Karinda ameenda Mbeere, ameteua watu ya Mbeere, amewaleta kwa serikali. Saa hii wa Embu na wa Mbeere wanajisikia wako ndani ya serikali. Mimi nataka gavana nikuambie well done. Hata vile umeongoza hii county, viongozi wote wanaongea sauti moja. Finally, mimi niseme katika hii serikali ya William Ruto, mtetezi wa wamama number 1 ni Rais William Samoei Ruto. Na hii maneno ya two-third gender rule, mwenye ambaye atatimiza na atahakikisha imefanyika ni huyu kiongozi wetu. Aliketi chini kwa meza yake, akachukua kalamu na karatasi, akaandika maoni yake vile anafikiria inaweza fanyika, akatuma kwa bunge. Na ndio unaona serikali yake mawaziri ni 10. Na hao mawaziri wote ambaye ni wamama wanafanya kazi kwa njia nzuri sana. Na kwa hivyo akina mama watapewa nafasi kwa uongozi.
Na vile rais ulisema jana, ni kweli tumeongea na tutaendelea kuongea, vile hawa kina mama huko mbele watashirikishwa katika serikali kuu wakiwa na nyadhifa ambayo iko na uzito, kwa sababu hawa kina mama wamejionyesha ya kwamba wako na umaarufu na wanaweza kupewa nafasi ya kuongoza. Si hiyo tumekubaliana? Lakini wengine unajua hawakuwa wanaelewa. Rais alisema ataniongelesha, tuwapange pale mbele tukimaliza mambo yetu. Sasa wengine walikuwa wanafikiria ni saa hii. So lazima sasa mngoje kwanza nimsaidie rais kwa kipindi chake. Ikifika kutamatisha hapo, rais mwenyewe atatuongoza, atatuonesha vile tutapanga hawa mama na vile mambo yao itakuwa sawa sawa. Katiguo mukwenda? Niguo mukwenda? Kwa hivyo sisi rais tunashukuru wewe, you are the women defender number one, and I bear testimony because tumeketi wakati mwingi tukipanga kazi, unauliza wakina mama wako wapi? Tukiteua mabasada unasema wamama wako wapi? Hii wamama wako wapi? Inyuĩ atumia aitũ no mwagire kwĩbanga na mũthuri ũyũ. Nĩ mũkwĩbanga nake? Nĩ mũkwĩbanga nake? Mũndũ ũrĩa biũ mũtongoria wa Kenya wĩna bata na atumia a Kenya nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo William Ruto. Koguo tũikare hakuhĩ nake, twĩbange nake hau. Na hata akina mama viongozi, mkae tu hapo karibu na rais, mjipange hapo karibu karibu, vile amesema, anaona nyinyi, ana study, anaona vile mnaendelea, mkae tu hapo karibu na rais, mkae hapo karibu na mimi, mpangapange mambo yenu iko mbele, itakuwa sawa. Nĩ mũkwenda twamũkĩre mũthamaki? Mwĩ tayari? Ngemi nĩ cigana cia kahĩĩ? Rwa mbere, rwa kerĩ,